Hivyo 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 tukiendelea. So mimi ni mtu wa President William, lakini pia nataka sana usawa ukuweko kwa mambo ya uongozi. Mimi nikichaguliwa Saboti kama mbunge, nita lead for only two terms kama hiyo mambo haijakuwa imebadilishwa. The third term, hata kama itakuwa nimefanyia watu vizuri sana, nitaambia watu imetosha bwana, tuko na vijana wengine, tuko na viongozi wengine hata wazuri kunishinda, wacha tuwapatie nafasi pia na wao wa explore as leaders. So I feel hiyo bill ipitishwe na tuanze na William Ruto, tumuongezee miaka yake 2 kwa 5, 2027, 2028, 2029 pale tufanye elections ya generation nyingine ya viongozi. If we can think of presidency, akuwa akilead for 7 years. After 7 years anaenda retire, mwingine anakuja, mwingine anakuja. We will find out kwamba watu wengi sana watakuwa presidents na tutapata maendeleo sana, and we will have a lot to speak about the nation and development and politics in general. So mimi nina support tutajua watu fulani walifanya kazi fulani wakiwa kwa leadership ya president fulani. Alafu kuna ile ubabe fulani kwamba sababu mimi natoka Saboti na mimi ni msomi kushinda watu wengi Saboti, ama mimi natoka Nyanza na mimi ndio msomi kwa region yote ya Nyanza, mimi ndio nafaa kuongoza miaka zote. Unapata mbunge amekaa bunge karibu miaka 35, and yet we have very energetic young men and women, very eloquent kwa hiyo constituency, kwa hiyo ward, kwa hiyo county. Sasa mimi nitakuwa president lini? Nitakuwa president lini? Sasa kwa sababu sisi tunapendana kama Wakenya, wacha tuangalie, mimi ninakula kwa hii nafasi, wacha niachie mwingine naye aletee watu wa maendeleo yao wakule pia.
Okay. Yes, bro. I would like to understand something on. I would like to have your opinion on the presidential time limits, not just presidential, but elective posts in Kenya and in Africa in general. Kumekuwa na hii mada Senate, ingawa kidogo ni kama inakanwa, ni kama inakaa fununu, ni kama nini, but some people are feeling like, this thing is coming. As usual, mada zinasukumwa, mada za rais zinasukumwa. First of all, do you feel like this is maybe a bill that is being pushed by William Samoei Ruto?
I don't think that is a bill pushed by the president. Kuna ile feeling nikiwa campus, tulikuwa tunajiambia, why should leaders be re-elected again and again? Kama Wakenya tuko 55 million, Mkenya mmoja anachaguliwa mara karibu nne kama mbunge. Why can't we come up with a constitution, with a bill that will add 2 more years or 3 more years to a term of a person, a lead for that term, na asisimame tena, mwingine asimame? For example, if we can think of presidency, akuwa akilead for 7 years. After 7 years anaenda retire, mwingine anakuja, mwingine anakuja. We will find out kwamba watu wengi sana watakuwa presidents na tutapata maendeleo sana, and we will have a lot to speak about the nation and development and politics in general. So mimi nina support hiyo bill ya kuongeza muda kwa term from 5 years to 7 years, sababu watu wengi sana wanataka kuwa viongozi pia. Wanataka kuwa viongozi na isikuwe kwa president peke yake, nataka wote. For example, tukichaguliwa hii regime tuende 7 years. Hiyo 7 years it is enough wewe kufanyia watu maendeleo ile uliwaahidi kwa manifesto yako. 7 years ikiisha, wengine wakuje wasimame, tukuwe na another era of leadership, so that when it comes to accountability and writing history, tutajua watu fulani walifanya kazi fulani wakiwa kwa leadership ya president fulani. Alafu kuna ile ubabe fulani kwamba sababu mimi natoka Saboti na mimi ni msomi kushinda watu wengi Saboti, ama mimi natoka Nyanza na mimi ndio msomi kwa region yote ya Nyanza, mimi ndio nafaa kuongoza miaka zote. Unapata mbunge amekaa bunge karibu miaka 35, and yet we have very energetic young men and women, very eloquent kwa hiyo constituency, kwa hiyo ward, kwa hiyo county. They need to rise up in position of leadership, but because this guy amekuwa pale, ako na pesa, ako na ile power of incumbency, hakuna siku utamtoa. But tuki add limit ifike 7 years, Alafu tuambie hawa watu after 7 years hakuna kusimama tena. The way governor anasimama for 10 years, 10 years ikiisha, maybe aende senate ama mambo hata kwenda senate achane nayo. Tuachie watu wengine, new fresh blood, young people who are ready to lead, because we are identifying leaders. We are yet to know other leaders na hatujawajua sababu these people wamekalia hiyo nafasi kwa muda mrefu. So I feel hiyo bill ipitishwe na tuanze na William Ruto, tumuongezee miaka yake 2 kwa 5, 2027, 2028, 2029 pale tufanye elections ya generation nyingine ya viongozi.
So wewe kama supporter wa William Ruto uko sawa akiserve 7 years instead of 10?
Yeah, it is okay sababu mimi kama Seth 2042 nataka kuwa president. Ruto asimame mpaka 2032. Aya, 2032 mpaka 20 mwingine naye asimame. Sasa mimi nitakuwa president lini? Nitakuwa president lini? Sasa kwa sababu sisi tunapendana kama Wakenya, wacha tuangalie, mimi ninakula kwa hii nafasi, wacha niachie mwingine naye aletee watu wa maendeleo yao wakule pia, hivyo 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 tukiendelea. So mimi ni mtu wa President William, lakini pia nataka sana usawa ukuweko kwa mambo ya uongozi. Mimi nikichaguliwa Saboti kama mbunge, nita lead for only two terms kama hiyo mambo haijakuwa imebadilishwa. The third term, hata kama itakuwa nimefanyia watu vizuri sana, nitaambia watu imetosha bwana, tuko na vijana wengine, tuko na viongozi wengine hata wazuri kunishinda, wacha tuwapatie nafasi pia na wao wa explore as leaders. Lakini utapata mtu anataka kwenda 30, hata kama uongozi ni tamu, but let us have the limit. Yes.
There are some people who think or believe kwamba President Ruto is pushing this agenda through his MPs and senators. If I say his, I know you know what I mean, the people in his party or his loyalists. He's pushing this thing because he's hungry with power. He's hungry for power. Do you feel like it's the president who has sent people to propose this bill so that he can rule Kenya for more and more years?
No one in political vicinity, wacha nikwambie ukweli, mtu akisimama uongozi, that person is not hungry for power. He also feels like anataka kuwa kiongozi, lakini wakati unaingia kwa uongozi, utamu ile iko kwa uongozi inakufanya ufeel kuwa hungry kwa hiyo uongozi, unataka sana. Lakini pia kutaka sana inategemea unataka sana kwa nini. Wacha nikuulize swali leo. Tuseme sasa Ruto hajachaguliwa 2027. Do you think Ruto atateseka kama mimi na wewe?
He can't, he has money.
He has money.
Even before he became president, he was a billionaire.
Hata angeachia kwa UMP tu 2013, angeachia hapo, Ruto leo hii angekuwa bado. What Ruto earns is more than what he is earning. Hiyo salary yake ya presidency, tusiweke mambo ingine, vigezo vingine ni discussion ya siku nyingine. Lakini hungry for power, mimi nataka mtu apewe time ile itamsaidia amalize agenda zake. Kama hiyo inaitwa hungry for power, is okay. Alafu hii maneno ya kusema eti president ana push his loyals ku push some bills kwa parliament, wacha niseme hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo, sababu mimi nikichaguliwa kama mbunge pia niko creative, ninaweza feel like hii leadership terms lazima iongezwe na nitengeneze bill na niipeleke kwa parliament na tuidiscuss, ikianguka ni sawa, ikipita ni sawa. So sababu hiyo bill itakuwa ina favor people who are currently in position of leadership, haimaanishi kwamba my boss ndiye amenituma. Hapana, let us substantiate these things. Kuna uwezekano Ruto ametuma na kuna uwezekano hajafanya nini, hajatuma. Let us treat the information as rumors. Ikipita ni sawa, isipopita ni sawa, lakini kwa my own opinion as the next MP nasema it is good. Mimi kama hiyo bill haitapita, mimi nikilead for two terms, sababu term ya kwanza ni kuset foundation, term ya pili ni kutengeneza kumaliza, term ya tatu wacha mwingine akuja afanye. Kama kutakuwa na any other vacancy kwingine kwa politics nitaenda, lakini term mbili imenitosha sababu kuna wengi nyuma yangu inafaa na waongoze. Yes.
Labda mtu anaweza kuuliza wewe kama kijana ulikuwepo kipindi cha BBI na BBI I think ilikuwa na one of the clauses that was speaking about 7-year term. William Samoei Ruto is one of the people who stood very strong against the BBI until it went down. Don't you think that bringing the 7-year term is in a way being a proponent of the BBI that he was against? That is, if he's the one who has sent his soldiers to go to the houses and proposed such like a bill.
Remember, Raila Odinga was the one with the BBI thing. Raila Odinga is now in the government. Mambo ya 7 years term imekuja immediately after Raila Odinga ameingia imekujia kwa broad based government. Na whatever the good Raila alitaka kuoffer kwa wananchi wa Kenya, still he has that chance ya kuoffer through Raila, through President William Ruto. Sasa kusoma BBI tena na watoe vipengele ambavyo vitasaidia mwananchi, vitasaidia viongozi, the upcoming leaders, pia sioni kama ni mbaya. Kama ni ukweli wanachambua BBI, personally I had time to go through the BBI that time. Nilikuwa very naive to read, to know, to blah blah blah. Kuna points mingi sana ambayo ikiwekwa into consideration, people will enjoy. So if they are trying to extract some points, wailete, waifanyie kazi. Congratulations to them. Lakini hii mambo ya 7 years term, watu wengi wamekuwa wakifikiria sana. Sababu let me say, mimi personally ninajua nikiingia kwa uongozi, ubunge, MCA, governor, najua watu hawatataka kuniacha haraka. Na kuna watu ambao wanataka hiyo nafasi, watasema Seth is hungry for power. I'm not hungry for power, sababu mimi nitavie, wewe utavie, utacampaign, nitacampaign, lakini mimi nitashinda. Next tena nitashinda, next nitashinda, nitaenda term 6 nikishinda, nikipigiwa kura na hao wananchi. Kama hakutakuwa na kitu ile ina control na kuongelea hawa watu wenye hawawezi kujiongelea, my friend, itaendelea namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, na mimi na wewe tunaweza end up tuzeeke bila kuwa viongozi. Sasa the person who came up with that term limit, he is trying to communicate to us kwamba kuna watu wengine pia wanafaa waongoze. Na hii miaka 10 ama terms 2 ni tano tano, kuna budget ya election after every 5 years. Hiyo pesa ni mingi sana, wacha iende kwa maendeleo. Wacha tukuwe na uchaguzi mara moja ya upresident, na huyu president akimaliza term yake ya miaka 7 ana retire direct. Yes.
So you are for a 7-year term, but one, not two.
Not two. Just one term ya 7 years.
It is 7 years, not 14 and not 10.
Not 14, not 10, just 7 na imeishia hapo.
Thank you so much for that.
Thank you.